Mtazamaji wa TNTV, hapa ni nje ya uwanja wa Kaitaba, moja ya viwanja mashuhuri hapa nchini. Nje ya uwanja huu ndiko anakopatikana Ashura Jumapili, mmoja wa waandishi wa habari wazoefu hapa mkoani Kagera. Hapa inapatikana ofisi yake ya pili, ukiachana na masuala ya uandishi wa habari ambako wengi humjua huko, anayo ofisi nyingine ambayo inachangia kipato cha familia yake. TNTV imemtembelea hii leo kufahamu mengi, ni kwa vipi anaweza kufanya shughuli zote hizi, ikiwa mwandishi wa habari, lakini pia familia alionayo na ujasiriamali anaofanya. Ungana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yangu na Ashura Jumapili, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Mimi naitwa Ashura Jumapili, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Majira na Times Majira Online. Lakini nje ya taaluma ya habari, mimi ni mjasiriamali, ninafanya biashara ya grocery, ambapo katika grocery yangu nauza vinywaji mbalimbali, vileo, lakini pia nauza na soft drink kwa maana ya maji, soda na vitu vingine na kadhalika. Lakini pia mimi pia najishughulisha na biashara ya mamalishe, ambapo nauza chakula, ambapo ninauza supu, nauza chapati na chai, lakini pia nauza na chakula. Mwaka 2012 au 13 nilianza biashara tu ya kuuza duka la nafaka. Nilikuwa nauza vitu mbalimbali, mchele, sukari. Sasa wakati nikiendelea na shughuli zangu za habari, nikawa nimeajiri mtu. Sasa lile duka kulihesabu ikawa ni changamoto kidogo. Nikawa napata hasara kwa sababu usimamizi ulikuwa ni mdogo. Nina duka, nimeajiri mtu, lakini bado naendelea na shughuli zangu za habari. Hivyo nikaamua kubadilisha biashara mwaka 2019 ndio nilipoanza hii biashara ninayoifanya, nikafungua hii grocery hapa.
Mbali na kazi yako ya uandishi wa habari, ni nini kilikusukuma sasa kusema kwamba niwe na mradi mwingine wa hiyo duka pamoja na grocery kama ambavyo umetueleza?
Mimi kama mama, mimi ni mama mwenye familia ya watoto 4, lakini pia nina ndugu zangu wadogo zangu wananitegemea, nina wazazi wangu. Kwa niliona kwenye kazi ya taaluma ya habari siwezi kufanya kila kitu nikatimiza hayo nayo, kwamba nikatimiza mahitaji yote ninayoyahitaji. Kwa hiyo nikaona nitafute namna nyingine ya kujiongezea kipato kwenye maisha yangu, ambapo nikipata kwenye taaluma ya habari, nikipata na huku kwenye biashara, nitaona namna gani naweza kuendesha maisha yangu ya kila siku.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani wewe kutoka kuanza kufanya hizi kazi mbili kwa wakati mmoja, lakini pia mapokeo ya jamii kwako juu ya shughuli hii ya grocery na shughuli nje ya habari ilikuwaje?
Kwa jamii, hasa mazingira ninayoishi, kidogo kulikuwa na changamoto, kwa sababu biashara ya grocery kama unavyoijua na leseni inavyotuelekeza, tunafungua mara nyingi kuanzia saa 10, unafunga saa 5 usiku, na siku za kawaida, siku za weekend na sikukuu unafunga saa 6 usiku. Kwa hiyo muda mwingine unajikuta muda mwingi uko kwenye shughuli huko unafanya, unarudi nyumbani labda usiku saa 3, saa 4, unarudi hiyo saa 5 unagonga mlango. Lakini jamii, hasa mazingira mimi ninayoishi, ulikuwa sema mke wa mtu anaondoka anarudi saa 5 usiku, anarudi saa 6. Kweli hiyo ni kazi gani? Kwamba mke wa mtu utafanyaje kazi mpaka usiku? Lakini mimi nimshukuru tu mume wangu kwamba aliniruhusu kwa moyo mweupe, na wakati mwingine hata mwenyewe alikuwa anakuja hapa, muda mwingine ananisubiria mpaka saa 5 hiyo saa 6 tunaondoka wote nyumbani alipokuwa akipata muda. Kama kazi zake zimembana sana, alikuwa anaendelea na majukumu yake, muda mwingine anarudi amechoka, anaenda nyumbani. Nikirudi nagonga mlango na ananifungulia, maisha yanaendelea kama kawaida kwa sababu anajua ninachokifanya.
Mara ya kwanza unamwambia mmeo kwamba unaenda kufanya hiyo kazi, alipokeaje?
Kwanza mume wangu alizoea kuniona nafanya biashara ya duka la kawaida. Baada ya kufanya biashara ya duka la kawaida, kuna wakati nikasafiri nikawa nimeacha mtu. Niliporudi nikakuta mume wangu vile vifaa amevitoa na chumba amekikabidhi. Akasema ninaona mzigo unaisha, unapata tu hasara kulipa kodi ya nyumba, lakini pesa haionekani. Kwa hivyo vifaa vilirudi ndani, akavirudisha nyumbani. Niliporudi safari nikakuta amevirudisha nyumbani. Lakini sasa nikakaa nikawa ninawaza, nitakaa bila kufanya biashara hii, ni kitu ambacho nakipenda, nimezoea kufanya. Nikawa naona nikifanya biashara ya grocery nitaweza, kwa sababu vinywaji vinahesabika, tofauti na duka la nafaka, mchele, sukari nimeweka pale, kuja kuona si una pipi, kuhesabu moja biskuti, kwangu ilikuwa inanipa changamoto kidogo. Kwa hiyo nikawa na mashaka, hivi mume wangu atakubali nifanye kazi ya grocery? Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichokifanya, cha kwanza kabisa, nilitafuta mtaji.
Nilipopata mtaji nikatafuta frame hii nikailipia. Nilipoilipia frame nikaweka na mzigo. Mtaji niliokuwa nao nikaweka na mtaji wangu, nikanunua vitu nikaviweka. Nilipoviweka kabla sijafungua, nikamwambia mume wangu, mimi nataka kufanya biashara ya grocery. Biashara ya grocery utaifanyia wapi? Nikamwambia nimepata chumba maeneo ya Kaitaba. Kwa hiyo jinsi alivyonipokea na mimi nilivyokuwa ninahisi, kumbe ulikuwa tu ni uoga wangu, lakini yeye hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo siku niliyofungua akaja akakuta nimefungua, na wakati na ufuzi nafungua nilimpigia, alikuwa safarini. Nikafungua nadhani almost wiki moja akawa amerejea. Aliporejea akaja, alipokuja akanikuta nahudumia wateja wangu kawaida, lakini kuna muda ulipofika mida kama ya 10 wateja wakaama, wakahamia grocery ya pili. Akaniuliza kwa nini wamehama? Nikamwambia wamehama kwa sababu kuna mpira unaonyeshwa live na mimi sina TV, kwa hiyo ameenda kuangalia mpira. Kwa hiyo baada ya siku mbili alinisupport, akaninunulia TV na kingamuzi akaniletea. Kwa hiyo na mimi nikawa naonyesha mpira kwenye TV, nikaendelea kupata wateja. Kwa hiyo mume wangu pia amekuwa ni sehemu ya support kubwa kwangu, na akawa ameniongezea na mtaji, nikawa naendelea kufanya hii biashara.
Yaani kulikuwa na ugumu au wepesi kiasi gani? Kwa sababu ushatuambia una familia, unatakiwa kuhudumia, una mme, kuna muda labda unatakiwa kuwa nyumbani kumwandalia chakula. Hili jukumu lilivyoingia lilikuwa na ugumu au wepesi kiasi gani?
Kwa upande mwingine nilipata changamoto kwa sababu kwanza mimi nyumbani sawa nina msaidizi wa kazi, lakini mimi mume wangu sio sehemu ya wanaume wanaokula chakula kinachoandaliwa na mdada wa kazi. Anataka kula chakula ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ililazima mimi nifunge niende nyumbani nikaandae chakula, au nikiwa hapa ninatafute namna ya mume wangu atakula nini. Lakini pia katika kufanya biashara nikawa naangalia kuna kitu gani ambacho hakipo. Nikajua watu wanatumia vinywaji, watu wanapenda supu, nikawa nimeandaa na supu, nikawa nauza supu ya makongoro, supu ya samaki kwa kipindi hicho sasa cha nyuma. Nikawa ninafanya, nikawa na jiko. Kwa hiyo kuwa na jiko kule kukawa kumenisaidia kiasi fulani, chakula cha mume wangu nakipika hata hapa. Yaani hata nikimwambia unaenda nyumbani sasa hivi, beti basi hapa kuna chakula uje unaenda, nitakula tu hapo hapo, anakuja anakula. Yaani ni mwanaume ambaye hana complication katika shughuli zangu za kujitafutaji za maendeleo. Ni mwanaume anayenisupport, hanijawahi kunipinga kwa chochote au kuniwekea kikwazo kwa namna moja au nyingine.
Unajigawa vipi kwenye taasisi yako ambayo imekuajiri kwa uandishi wa habari, lakini pia kwa kazi zako binafsi na kwa kazi za kifamilia?
Nikianza na nyumbani, kwa mfano mimi nyumbani kwa sasa hivi nina mtoto mdogo ambaye ana umri kama miaka 2 na miezi kama 3. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, mimi asubuhi huwa ninaamka mapema sana kwa sababu kuna wanafunzi wanaoenda shule. Kwa hiyo mimi huwa kawaida kila siku ni lazima niamke saa 11 au saa 11 kasorobo. Lazima niwe nimeamka kwa ajili ya maandalizi ya wale watoto wanaondoka kwenda shule, lakini pia niache nimeandaa chakula cha mtoto wangu cha awali. Kwa mfano kama niache nimekoroga uji, nimemchemshia maziwa, nimefua nguo za mume wangu asubuhi hiyo. Ingawa wakati mwingine nikibana natafuta mtu msaidizi wa kunisaidia, lakini mara chache sana. Ninapomaliza vile, kwa mimi nyumbani ni kama ratiba ni ya kawaida tu, nahudumia hapa kawaida. Mimi hapa ninafika saa 1 kamili. Lazima niwe nimefika hapa. Nikifika hapa saa 1 kamili, ninaanza kuendelea na utaratibu wangu, tunaanza na usafi, naanza kuandaa, namaliza napika chakula, lakini kwenye upande wa chakula na mdada ananisaidia. Na upande wa kaunta pia nilikuwa na mdada ananisaidia, lakini sasa changamoto za wadada wa kazi zimekuwa ni nyingi na uaminifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine ninaangalia kama nimefika kwa mfano kama asubuhi, mimi wateja wangu wa chai na supu mwisho wanaisha kama kwenye mida ya saa 5. Kwa hiyo mimi naweza nikafika hapa asubuhi nikachoma. Changamoto kubwa ni kuchoma chapati na supu. Supu kishainjika jikoni inakuwa sio shida sana. Lakini changamoto ni uchomaji wa chapati. Kwa hiyo nikifika mapema nikachoma mapema, kwa hiyo yule mdada anayenisaidia kwenye shughuli za supu, chai na chakula ninamuacha, mimi naendelea na majukumu yangu mengine ya kazi. Lakini na ratiba gani? Kwa sababu kuna muda mwingine, kuna siku unakuwa hauna ratiba ya kazi, kwa hiyo naweza nikawa ninashinda hapa. Lakini ingawa kwa sasa sina mdada wa kaunta, kwa hiyo lazima mimi nifunge muda wa kazi, niende nikafanye kazi, baadaye nirudi, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekua. Kwa hiyo mimi nikishafika eneo la tukio nikapata kile ninachokitaka, nikija kazi nafanyia hapa, natuma stori zangu, nikimaliza, wakati naendelea na kazi zangu huku naendelea na kuhudumia wateja. Ingawa sasa bado naendelea kutafuta mdada Ambaye anaweza kuwa anabaki anasimamia kaunta. Na sasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, shughuli kwa sisi wanataaluma habari, kazi zinakuwa ni nyingi, tunakimbizana huku mara kule. Lakini changamoto kubwa mimi ninayopata kwenye biashara yangu ni kupata mtu mwaminifu ambaye anaweza kusimama akasimamia kazi yake, kama mimi ambavyo najua kwamba mimi nafanya kazi na chombo fulani, natakiwa nifanye moja mbili tatu, nifanye kazi, kwa sababu hata panakaa unapigiwa na mhariri, Ashura, kuna swali sehemu fulani naomba uifuatilie. Hapa niko lazima, kwa hiyo mimi nitaondoka hapa niende kufuatilia kazi yangu. Au wakati mwingine ni kazi mimi mwenyewe naona hii ni kazi inahusiana na jamii, ni wajibu wangu nifanye, lazima nifanye, kwa hiyo nitafuatilia na nitafanya. Kwa hiyo hiyo changamoto ndo naiona kwenye kazi. Lakini kwa nyumbani, shughuli za nyumbani kawaida sioni changamoto. Kuamka nikafua nguo za mume wangu saa 11, nikanyoosha nilizoacha nimefua.
Unafikiri kuwepo kwa mradi huu kumekuwezesha pia kufikia yale ambayo ni mahitaji yako?
Kumeniwezesha kwa sababu kwa mfano kama kwa kipindi cha nyuma wakati mwingine ninaweza kuwa na tatizo aidha kwenye familia, labda nimuombe mwanaume, mume wangu naomba unisaidie moja mbili tatu, nisaidie kwenye familia. Lakini kumbuka wakati huo mwanaume ndio baba wa familia, amebeba majukumu mazito, na yeye pia ana familia yake. Mimi yani mke, mme na watoto ni familia yake, lakini bado ana upande wake wa wazazi na kuna mahitaji wanataka. Kwa hiyo kwa mtu mmoja yeye kusimama ahudumie kwao, ahudumie familia yake ambayo ni sisi na watoto, mimi tena ahudumie ukweni kwake, changamoto ni kubwa. Kwa hiyo mimi naweza kuwa kuna shida nyumbani, labda kuna shida ya 200,000, mimi nikiwa na 100,000, akinisaidia 100,000, kunakuwa kuna unafuu fulani wa maisha tofauti na ambapo ningemuomba 200,000 yote, mume wangu naomba unisaidie labda moja mbili tatu, kuna shida.
Mm.
Au mahitaji yangu binafsi. Kwa mfano kuna mahitaji mengine siwezi kumuomba mwanaume. Siwezi kumwambia mwanaume bwana, ndani hamna vyombo, naona masufuria yametoboka, vifaa vitoshi, siwezi kumuomba kwa sababu ya shughuli ninazozifanya.
Mm.
Nikipata faida nitanunua, nitaangalia kuna upungufu wa kitu gani, mimi nitanunua. Au wakati mwingine unaweza kukaa, watoto bwana hawana nguo, nataka kununua nguo. Lakini mimi nikiwa hapa nimefanya shughuli zangu, hata muda mwingine nimekaa tu, wanapita matching, wanauza vitu, wanauza nguo, wanauza viatu, anaweza, lakini kwa sababu naona na faida fulani nimeipata, mimi nitatoa ile hela, nitanunua, nitakuwa nimesaidia sehemu fulani kwenye familia.
Wewe ni mwanamke, umeolewa, una ajira, mume wako ana ajira ya serikalini, ni mtumishi, na kuna wanawake ambao wameolewa, waume zao wana ajira za utumishi wa umma, wamekaa nyumbani tu, yani kazi yao ni kumsubiria mume aende atafute alete, na pengine ana uwezo hata hana kazi nyingine, lakini wewe una kazi yako, unapata hela, lakini mume wako anapata hela, umeamua kuongeza kitu kingine cha ziada. Unawaelezaje sasa kina mama ambao wako nyumbani wanasubiri waume zao walete?
Mimi si muumini sana kwa wakina mama ambao wanakaa nyumbani hawajishughulishi, kwa sababu kwanza anakuwa ni tegemezi. Alafu katika haya maisha kwenye familia kuwa tu ni mtu mmoja tu ndio anakuwa anafanya kazi, anahudumia familia, ninaona kunakuwa kuna changamoto kubwa, na kuna wakati mwingine kuna vitu vingine vinaweza visiende kwa wakati. Kufanya kazi, zipo shughuli mbalimbali. Sio lazima mwanamke afungue grocery, sio lazima mwanamke labda auze nini chakula au achome chapati kama mimi ninavyochoma. Sio lazima kwa mwanamke, lakini walau mwanamke awe na kitu chochote anachokifanya, hata kimuingizia shilingi 200 kwa siku au shilingi 500, atakuwa kuna sehemu moja anatoa, anamsaidia mwenzake kwa namna moja au nyingine. Pamoja na kufanya shughuli ninazozifanya, mimi mume wangu hajawahi kuniomba hela kwamba leta hela yako, leo umepata faida shilingi ngapi, leo umefanyaje, hajawahi kuniuliza kitu kama hicho. Lakini yeye anapenda mimi nijishughulishe, anafanya. Kwa hiyo hata ninapokwama nikimuomba naomba nisaidie hiki, anakuwa mwepesi kuja kunisaidia kwamba kuna moja mbili tatu tunasaidiana. Na kuhusu kwa mfano kwa upande wa wanataaluma wenzangu wanawake, mimi nishukuru tu Mungu, kuna baadhi ya wanataaluma niliokuwa naongea nao, naambia kuna moja mbili tatu, lakini na wao sasa wako kwenye biashara, wako kama wawili wameingia kwenye biashara, ingawa kuna wengine tulishawahi kuwakuta. Kwa hiyo mimi ninaona kama kwa upande wetu sisi wanawake kwa tunajishughulisha na kusapotiana katika biashara ni jambo la msingi sana katika jamii.